Mimi naitwa Tobias Sedoyeka, Assistant Commissioner wa Polisi, kamanda wa polisi wa Mjini Magharibi, Unguja. Kwa ujumla, kwanza ni hali ya kiusalama katika mji wetu au mkoa wetu wa Mjini Magharibi ni salama kabisa. Kuanzia jana mpaka leo, wananchi wamepokea sherehe za mwaka mpya kwa amani na utulivu, na sisi kama vyombo vya ulinzi na usalama kwa kushirikiana na wananchi, na baada ya kuwapa wananchi elimu, kweli hali ni nzuri. Nafikiri na nyinyi mlipita, tulikaba maeneo yote tukahakikisha kwamba shughuli zote zimefanyika kwa amani na usalama. Kwa hiyo bado nawasihi wananchi, leo tunaendelea na shamra shamra hizo za kupokea mwaka mpya, lakini sisi kama jeshi la polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama tunahakikisha kwamba tumejipanga vizuri kuhakikisha kunakuwa na usalama na amani katika maeneo yote ambayo kutakuwa na mkusanyiko. Lakini pia nataka kusema ni kwamba wazazi wahakikishe kwamba wanatembea na watoto wao. Lakini ikifika saa 12 ni marufuku kuwakuta watoto wako pwani, ni vyema wakarejea manyumbani. Na wale ambao wataendesha kumbi za starehe wafuate sheria za nchi. Kwa ujumla, kwa hiyo nawatakia siku ya mwaka mpya na mafanikio. Bado tuendelee kushirikiana kwa sababu sisi kama jeshi la polisi pekee yetu hatuwezi kulinda swala la usalama. Kwa hiyo ni ushirikiano sisi na wananchi kwa sababu wote tunahitaji amani. Kwa kweli hatujakutana na changamoto, ndio maana nikasema hakujatokea ajali wala sehemu ambayo watu wamejeruhiana. Ni makosa ya kawaida tu ya kama lugha ya matusi na mengineyo ndio yameripotiwa, lakini vinginevyo hali ilikuwa ni shwari. Kwa hiyo naendelea wananchi wazidi kufuata sheria, utii wa sheria bila shuruti. Nasema watu waje kuangalia mpira, waje washerehekee, washuhudie timu zitakazokuja hapa. Sisi kama jeshi la polisi tumejipanga vizuri kwa ulinzi na usalama, na nahakikisha kwamba tutatumia zana zote kuhakikisha kuna kuwepo na amani na utulivu. Kwa hiyo ni vyema wananchi wakajitokeza, wakaangalia michezo hiyo, iwe ni sehemu ya kusherehekea sherehe yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar. Sasa mtu asije akaja na zana na watu wengine. Tumejipanga vizuri, nimesema tutakuwa tunatumia vyombo vyetu kuhakikisha kwamba mtu haingii na visu na nini, lakini kila mtu anahakikisha kwamba ana control mood yake. Kwa hiyo usije umekunywa mapombe yako ukawa ni sehemu ya vurugu. Tutakuchukulia hatua zote kwa mujibu wa sheria, na kama nilivyosema tutatumia zana zote. Kwa hiyo ni vema mashabiki, najua kwamba ni wapenzi wa mashabiki wa timu mbalimbali, Yanga, Simba, Azam, Malindi, Mlandege na zinginezo. Kwa hiyo ni vema mje mkasherehekee muondoke, si kwamba mnafika pale uwanjani au mkaonyesha kila upendeleo au mnajikusanya kwa lengo la kwenda kumshambulia mwamuzi. Hapana, tumejipanga. Njoo angalia burudani, ondoka zako, ni sehemu ya sherehe. Sherehe ile ni burudani. Sasa ukileta vurugu hapa tutakushughulikia kwa mujibu wa sheria.